Songa mbele, mswada wa fedha ukijadiliwa bungeni kwa mara ya pili kabla ya wabunge kupiga kura kuhusiana na mswada huo. Rais William Ruto hii leo amepigia debe mapendekezo yaliyo kwenye mswada huo akiwataka wabunge kuupitisha. Kama anavyotuarifu Ian Keitani, Ruto amewasuta wanaopinga mswada huo akiwataja kama wabinafsi.
49 be issued from the consolidated fund to complete the sum necessary.
Wameendelea kupigia debe mswada wa fedha baada ya marekebisho katika vipengee kadhaa hapo jana.
Unasema tulipe hii ushuru ama tusilipe? Si tulipe, ndio mtoto mwingine pia apate nafasi ya kupata ajira, ndio tufanye mpango ya housing, watoto wapate kazi. I'm asking those of us, and I am doing so respectfully, we must know that those of us who are employed today, we are paid by the taxes of those who are not employed. And it is our responsibility to make sacrifices so that we can create opportunity for those who do not have opportunity like us.
Ruto amekashifu viongozi wanaopinga mswada huo akidai kuwa utasaidia kuwakwamua Wakenya kutokana na hali ngumu ya kiuchumi inayoendelea kudorora kila kuchao.
Hata hawa wenye wanajaribu kutupinga walikuwa wanasema tu juzi wanasupport hii mpango yote, lakini kwa sababu wanataka kuleta ukora ya upinzani ati wanaanza kwanza. Nilikuwa naona hata mwingine jana, mtu amechaguliwa, almost 70% ya watu wamemchagua wanaishi kwa slum, alafu yeye anapinga mpango ya slum upgrading. Si huyo ni mtu wazimu? How dishonest can you be as a leader?
Akizungumza katika kaunti ya Kirinyaga, Ruto ametetea uamuzi wake wa kutokopa fedha zaidi, akidai kuwa Kenya ipo hatarini iwapo serikali ingechukua mikopo zaidi.
Nyinyi mnataka tuendelee kukopa pesa, nchi yetu ikuje mwisho ikakuwa bankrupt. Tumekopa pesa in the last 8 years kutoka trilioni 4 sasa imefika trilioni 9. Saa hii Kenya iko mahali ambapo tusipochunga inaweza kuteleza. Mnataka tuendelee kukopa? Mumesema tuwachane na kukopa? Wale wanasema tuwachane na kukopa, nione kwa mkono. Sasa hiyo ni amri ya wananchi.
Na katika mjadala wa kurejesha shughuli za afya kutoka serikali ya kaunti na kuirudisha kwenye serikali kuu, Ruto amesisitiza kuwa huduma za afya zitaendelea kutolewa katika serikali za kaunti.
Najua kuna mjadala mkubwa Kenya. Kuna watu wanasema hii health function irudishwe kwa national government. Kuna wengine wanasema haijafanyika sijui namna hii. Kuna wengine wanasema namna hii. I want to assure the people of Kenya that the health function will be better managed, has been better managed by our counties. That is how it's going to be going forward. Sisi tunaunga mkono, mimi ninaunga mkono, serikali ya Kenya inaunga mkono kazi inayofanyika katika counties, hasa kwa mambo ya afya.
Ian Keitani, Look Up TV.